Karibu Mwalimu Kuku Farm, tuko maeneo ya Mbezi Makabe, pembeni kidogo ya stendi ya Magufuli, pembeni pembeni hapo. Huyu ndo mheshimiwa anaosimamia mradi. Twende ndani tuone mambo. Na mazingira ya ufugaji ndo haya hapa. Tumetumia gharama tu za kawaida kujenga mabanda ya kutosha hadi kule yani. Kule unapanda bodaboda kutoka banda lingine hadi lingine. Hawa wote ni kuku aina ya Saso. Hapa tumeingiza milioni 20 kuanzia huku mpaka upande huu wa huku. Kuku kama majani. Sasa hapa tumeingiza milioni 20, hao wakiuzwa wanatengeneza tena milioni 20 nyingine. Tuna kuku hapa 2,000 tunawauza nusu. Sababu ya kuwauza ni banda limekuwa dogo, unaona hata walivyo wanasongana. Kwa hiyo njoo na 18,000 unamfuga, ana miezi 4 na wiki moja, amebakiza mwezi mmoja mpaka mwezi mmoja na nusu aanze kukusanya mayai. Ehe, pesa bana, inabidi itafute pesa nyingine. Kwa hiyo karibu tunauza kuku ambao wameshaandaliwa tayari, wewe tu kwenda kumweka jikoni. Kuku wa kutosha kama huyu hivi 15,000 chap, unaletewa Dar es Salaam na sehemu za jirani jirani. Tunakunyonyolea, tunakuwekea na vitu vyote vile vimaini, vifirigisi, vimoyo, vinini, vimiguu, tunakuwekea kila kitu 15,000. Sasa kilo 2 za nyama ya ng'ombe ni 9,000 mara mbili, 18,000. Mimi huyu nakuuzia 15,000. Kwa hiyo bado unaweza ukanunua huyu kuku kwa 15,000 na wewe ukaenda kuuza 20,000. Kilo 2 za nyama ya ng'ombe 9,000 au 8,000 mara mbili 16,000. Bei ya kuku ni kubwa kuliko bei ya nyama ya ng'ombe. Mzigo uko wa kutosha, tutakuletea ulipo ukiwa unakaribia kutoka kazini kwenda nyumbani. Niambie nikuwaishie kuku na wewe uwawaishie watoto nyumbani. Unawambia bandikeni maji, mzigo unakuja. Nakuletea, unakimbiza chap. Kama unavyoona hapa hivi ina kilo 2.